Mheshimiwa Rais, wakati mwili unapelekwa makaburini, kwa heshima ya mwili huo tutaombwa tubaki tumesimama mpaka mwili utakapowekwa eneo maalum kwa ajili ya ibada makaburini, kutoa heshima na gwaride kufungua miguu, kisha tutaombwa kuketi. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa viongozi, ndugu waombolezaji, sasa ninamkaribisha Baba Askofu Mhashamu Philbert Mhashi na baadhi ya maaskofu mkuu wa jimbo Tunduru Masasi na baadhi ya maaskofu kwa ibada fupi ya kubariki kaburi. Baba Askofu, karibu.
Tuombe. E Mungu, kwa huruma yako unazipumzisha roho za waamini. Tunakuomba bariki kaburi hili, kamwingize malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo mzee wetu Benjamin Mkapa ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake uiondolee na vifungo vya dhambi, ili afurahi ndani yako pamoja na watakatifu wako bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu alisema, mioyo yenu isihangaike, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Ninakwenda kuwatengenezea mahali, nitakuja tena niwachukue kwangu, mpate kuwapo nilipo mimi. Basi mzee wetu Benjamin Mkapa tunasema kwa heri, maana mwili wako unarudia udongo ulikotoka, lakini kwa roho yako tunasema mpaka kuonana tena. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo, katika raha na amani milele. Sasa wekeni jeneza la mzee wetu Benjamin Mkapa ndani ya kaburi tulilobariki.
Mheshimiwa Rais, kinachofuata hivi sasa ni kuweka jeneza kwenye kaburi.
Wakati mwili unawekwa kaburini, waimbaji waimbe wimbo.
Mheshimiwa Rais na ndugu waombolezaji, kikundi cha majenerali tayari kiko kwenye kaburi kwa ajili ya kuendelea na tukio la kuzika au la kuweka mwili wa mpendwa wetu kaburini.
Waimbaji muendelee kuimba.
Mwili wa mpendwa wetu sasa unashushwa kaburini.
Tuendelee na maadhimisho yetu ya mazishi. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aiburudishe roho yako kwa umande wa mbinguni.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aifurahishe roho yako kwa harufu nzuri ya mbinguni. Benjamin Mkapa, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. E Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako. Bariki msalaba huu utakaosimikwa juu ya kaburi hili, na umjalie mtumishi wako Benjamin Mkapa, ambaye mwili wake utalala ndani ya kaburi hili, ufufuko ambao mwanao amemwahidia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Benjamin, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Ndugu zangu, Yesu alisema, mimi ni ufufuo na uzima, anisadikie mimi atakuwa mzima hata baada ya kufa, na kila aliye mzima na kunisadiki hata kufa milele. Basi tumwombee mzee wetu Benjamin Mkapa tunayemfanyia mazishi yake.
Bwana Yesu, umjalie uzima wa milele, e Bwana. Umkaribishe katika kundi la watakatifu mbinguni, e Bwana. Watulize ndugu zetu waliofiwa, e Bwana. Udumishe wema na hisani kati yetu, e Bwana. Imarishe upendo na imani kati yetu, e Bwana. Uinue mioyo yetu itamani kufika mbinguni, e Bwana.
E Bwana, umjalie mzee wetu Benjamin Mkapa huruma yako, asipate adhabu kwa sababu ya matendo yake, maana yeye alijitahidi kutimiza mapenzi yako. Na kama vile imani ya kweli ilivyomuunganisha na waamini hapa duniani, hivyo pia huko mbinguni huruma yako imweke katika jamii ya watakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa ni nafasi kwa wahusika wachache kuja kuweka udongo kwenye kaburi.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wafuatao watatusaidia au watatuwakilisha sisi sote kuweka udongo. Tunaanza na wewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ukifuatiwa na Mama Anna Mkapa, mwenza wa hayati Benjamin William Mkapa, na watoto Nicolaus, Steve pamoja na Fidea. Watafuata Mheshimiwa Makamu wa Rais, atafuata Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, atafuatiwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania, atafuatiwa Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, watafuata marais wastaafu Mheshimiwa Mwinyi na Mheshimiwa Kikwete, atafuata Mheshimiwa Job Ndugai, atafuata Mheshimiwa Ibrahim, Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu, atafuata mwakilishi wa mawaziri Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, na mwisho mwakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa majeshi. Mheshimiwa Rais, karibu.
Huo waimbaji waimbe wimbo unaofaa. Mhashamu Askofu, napata nafasi hapo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Waheshimiwa marais wastaafu, Mheshimiwa Mwinyi na Mheshimiwa Kikwete, Mheshimiwa Job Ndugai, Mheshimiwa Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu, Mwakilishi wa mawaziri Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi na mwakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mkuu wa majeshi. Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania aongozane na Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar. Mheshimiwa Job Ndugai ambatane na Spika wa Baraza la Mawakilishi.
Baba Askofu, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, utatufungia zoezi la kuweka udongo. Karibu. Mheshimiwa Rais, ndugu waombolezaji, kinachofuata hivi sasa ni kufunika kaburi.
Sasa waimbaji waendelee kuimba. Waimbaji muendelee.
Bwana amefufuka, haleluya, haleluya. Bwana amefufuka, haleluya, haleluya. Bwana amefufuka, haleluya, haleluya. Bwana amefufuka, haleluya, haleluya. Enyi watu wote, furahini wote, Kristo kafufuka, kweli ni mzima.
Haleluya, haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya, haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya, haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya, haleluya. Kristo alisema kweli, kisha siku tatu nitafufuka. Bwana amefufuka. Haleluya, haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya, haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya, haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya, haleluya.
Endeleeni.
Waimbaji, endeleeni kuimba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amen. Salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Sasa Mhashamu Baba Askofu atachora alama ya msalaba juu ya kaburi na baadaye atausimika msalaba huo mahali pake.
Kaburi hili libarikiwe kwa ishara ya msalaba huu uliobarikiwa, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na mzee wetu Benjamin Mkapa aliyokombolewa kwa ishara ya msalaba na ambaye mwili wake unalala sasa ndani ya kaburi hili, ajaliwe kumwona mkombozi wake katika uzima wa milele mbinguni.
Walau beti mbili.
Na adui zetu, e Bwana, tuokoe sisi Bwana Mungu wetu. Kwa ishara ya msalaba tuokoe. Kwa ishara ya msalaba tuokoe. Bwana mataifa, e Bwana, wanafanya ghasia Mungu wetu. Kwa ishara ya msalaba tuokoe. Kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Ee Mungu, siku zako zadumu bila mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima mioyoni mwetu kwamba uzima wetu ni mfupi na kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze duniani hapa katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tupate mwishoni kufika salama kwenye ufalme wako mbinguni.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa ni nafasi ya kuweka mashada na maua kadiri ya utaratibu utakavyoelekezwa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa ni uwekaji wa mashada ya maua kwenye kaburi la mzee wetu mpendwa wetu ambaye leo tunamuaga. Lakini kwa ruksa yako Mheshimiwa, kabla hatujaweka mashada ya maua, naomba niwakumbushe tena waombolezaji kwamba baada tu ya uwekaji wa mashada ya maua, gwaride litaendelea na taratibu za mazishi, na hapo ndiyo itakuwa ni muda ambapo mizinga 21 itapigwa. Kama tulivyoeleza awali, mizinga hiyo ni salama, haina madhara yoyote, hivyo tunaombwa sote kuwa watulivu. Lakini kutokana na kishindo cha mizinga hiyo kuwa ni kikubwa, kama unahisi kuna dalili yoyote kishindo hicho kinaweza kikakudhuru, basi kwa wakati huo baada ya uwekaji wa mashada unaweza ukasogea pembeni kidogo, alafu baadaye utarejea baada ya shughuli hiyo. Lakini vile vile kwa wenye magari, tafadhali madereva popote mlipo, tunaomba mkafungue vioo vya magari yenu ili kuzuia madhara yoyote ambayo yanaweza kutokea. Tunaomba hilo ni muhimu. Madereva tafadhali, tutaomba mkafungue vioo vya magari yenu angalau mpaka nusu wakati tukio hilo la mpigaji wa mizinga 21 inaendelea. Lakini vile vile kwa majirani, nyumba zetu kama ni zina vioo katika madirisha, tafadhali tunaomba vioo vya madirisha hivyo viweze kufunguliwa vile vile kuzuia madhara yoyote yanaweza kutokea kutokana na mtetemo na kishindo cha mizinga hiyo. Vile vile, ndugu waombolezaji, wakati mizinga hiyo inapigwa, tutaombwa tusizibe masikio yetu, badala yake tuache wazi vile vile na midomo yetu tusifunge. Asante sana, tunaomba tuendelee na tukio la uwekaji wa mashada ya maua. Lakini vile vile kwa wajawazito, tafadhali wakati tukimaliza kuweka mashada ya maua, basi tutaomba nasi tusogee pembeni kidogo, mbali kidogo na eneo hili, ili kuzuia madhara yoyote yasitokee. Asante sana, tunaomba tuendelee na tukio la uwekaji wa mashada ya maua. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Rais. Sasa ni wakati wa kuweka mashada ya maua kwenye kaburi la mpendwa wetu. Tafadhali ni muombe mke wa marehemu Mheshimiwa Mama Anna Mkapa ili aje aweke taji. Karibu mama. Pamoja na familia, Nicholas pamoja na mkewe na Steven pamoja na Fidea. Tujumuike pamoja na mama.
Asante. Naomba sasa Mheshimiwa Rais uambatane na marais wastaafu Mheshimiwa Mwinyi na Mheshimiwa Kikwete kwa ajili ya kuweka taji la maua. Karibuni. Asante. Nimuombe sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu. Asante. Nimuombe sasa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Karibu. Asante. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu. Mama Majaliwa, karibu.
Asante. Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, karibu. Tafadhali viongozi ambao mmekuja na wenza wenu, tutakapowaita tutaomba muje na wenza wenu. Asante, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi. Karibuni. Asante. Namuomba Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Omari Othman Makunga, Jaji Mkuu wa Zanzibar. Asante. Mheshimiwa Dr. Gharib Bilali, Makamu wa Rais mstaafu na mwenza wako, karibu. Asante. Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu mliopo, karibuni.
Asanteni. Waheshimiwa maspika wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi waliopo, karibuni. Naomba na waheshimiwa maspika wastaafu wa Baraza la Wawakilishi waliopo, karibuni. Asante. Waheshimiwa majaji wakuu wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Zanzibar, karibuni. Waheshimiwa wawakilishi wa mawaziri wakiongozwa na Mheshimiwa Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Kapteni mstaafu George Mkuchika, Mheshimiwa Jenista Mhagama na Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, karibuni. Asante. Namuomba Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Ndugu Philip Mangula pamoja na mke wako, karibuni. Karibu Katibu wa CCM Dr. Bashiru Ali. Atakayefuata ni Mheshimiwa Balozi Mhandisi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, karibu. Asante. Baada wawakilishi wa vyama vya siasa kitaifa waliopo wakiambatana na Mheshimiwa Mangula, Mheshimiwa Dr. Bashiru Ali, Mheshimiwa John Shibuda, mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa.
Wawakilishi wa viongozi wakuu wa dini wakiongozwa na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Shehe wa Mkoa wa Mtwara, Askofu Cheo, Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, karibuni. Mwakilishi wa wakuu wa mikoa, Mkuu wa Mkoa wa Mtwara, karibu. Wawakilishi wa mabalozi Tanzania wa nje waliopo nchini, Mheshimiwa Balozi Monica Patricio Clementi Musa, karibu. Akifuatiwa na mwakilishi wa mabalozi wa Tanzania waliopo nje ya nchi na wastaafu, Mheshimiwa Balozi Wilson Masilingi. Baada ya Mheshimiwa Balozi, tunamuomba mwenye nkuti wa ukoo wa Mkapa, karibu. Wakati mwenye nkuti anasogea, ninaomba wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Anayekuja ni kaka wa marehemu. Tunaomba mwenye nkuti kama yupo basi nafasi ni ya kwake, karibu. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama tayari wamekwisha fika, watapewa taji lao na wenyewe kwa ajili ya kuweka. Asante. Mheshimiwa Rais, ndugu waombolezaji, Uwekaji huu wa mashada ya maua kwa makundi mengine utaendelea baada ya viongozi wakuu kumaliza.
Asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa viongozi, ndugu waombolezaji, taratibu za mazishi kufuata taratibu za dini ya Kanisa Katoliki na uwekaji wa mashada umekamilika. Tukio litakalofuata sasa ni mwendelezo wa mazishi na umaliziaji wa kumhifadhi mzee wetu kwa taratibu za kijeshi. Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako naomba kwa mara nyingine tena nikumbushe kwamba tukio la sasa litaambatana na upigaji wa mizinga 21. Kwa hiyo kama tulivyopewa tahadhari mwanzo, basi vile vile tunakumbushwa kama yoyote katika yale anaweza kuhisi lolote, basi akasogea pembeni kidogo kwa sasa ili taratibu ziendelee. Na madereva tafadhali, kama hujashusha kioo cha gari lako, tafadhali tunaomba tufanye hivyo. Parade Commander, endelea. Kwa wale watakaoona wataondoka eneo hili, tutaombwa waende nyuma ya gwaride lilipojipanga na sio mbele. Kwa hiyo tuliopo upande wa mbele ya gwaride tunaweza tukaondoka tukakaa nyuma ya gwaride kama unahisi upo katika maeneo yale. Asante sana. Tafadhali tusimame.
Tujiandae. Tafadhali usizibe masikio na jitahidi usizibe mdomo. Asante.
Asante, tunaomba tuketi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, hiyo ilikuwa ni salamu ya mwisho kwa marehemu au inaitwa Long Livala. Na sasa gwaride litatoka uwanjani kupisha ratiba nyingine kuendelea. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa viongozi, mama yetu Mama Anna Mkapa na familia, ndugu waombolezaji, kitendo cha gwaride kutoka nje ya eneo la mazishi linaashiria ndio mwisho wa mazishi ya kumpumzisha baba yetu mpendwa wetu na jemedari wetu hayati Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matukio yanayofuata sasa, Mheshimiwa Rais, ni wasifu wa hayati baba yetu na kisha itafuatiwa na neno la shukrani.
Kwa heshima na taadhima, nimuombe Mheshimiwa Katibu Mkuu Dr. Lawrence Ndumbaro, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwa ajili ya kusoma wasifu. Karibu.
Wasifu wa hayati Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Benjamin William Mkapa, alikuwa mtoto wa Mzee William Matwani na Mama Stefania Nambanga. Alizaliwa tarehe 12 Novemba 1938 katika kijiji cha Lupaso kilichopo wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, akiwa ni mtoto wa mwisho wa familia ya watoto wanne. Elimu. Hayati Benjamin William Mkapa alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Lupaso na baadaye alijiunga na shule ya sekondari ya Ndanda ambapo alisoma kwa miaka mitatu kuanzia mwaka 1948 hadi 1951, kisha alijiunga na seminari ya Kigonsera mkoani Ruvuma. Alijiunga na shule ya Mtakatifu Francisco Pugu mwaka 1955 na kumaliza mwaka 1956 kwa ajili ya elimu ya kidato cha 5 na 6. Alijiunga na Chuo Kikuu cha Makerere nchini Uganda kwa masomo ya shahada ya kwanza kuanzia mwaka 1959 hadi mwaka 1962 alipohitimu na kupata shahada ya kwanza ya fasihi ya Kiingereza na fonetiki. Mwaka 1963 alipata shahada ya uzamili katika masuala ya diplomasia ya kimataifa katika Chuo Kikuu cha Columbia nchini Marekani. Kazi kama afisa wa kawaida serikalini. Hayati Benjamin William Mkapa alianza kazi kama afisa tawala serikalini wilayani Dodoma mkoani Dodoma mwezi Aprili mwaka 1962 na baada ya miezi minne mnamo Agosti 1962 alijiunga na masomo ya shahada ya uzamili ya diplomasia katika Chuo Kikuu cha Columbia nchini Marekani. Aliporejea kutoka masomoni mwaka 1963 alifanya kazi Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje katika dawati la Afrika akiwa na cheo cha afisa wa mambo ya nje. Miongoni mwa kazi zake ilikuwa ni kuchukua muhtasari wa mazungumzo ya waziri wa mambo ya nchi za nje na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapokuwa na wageni. Hayati Benjamin William Mkapa alifanya kazi serikalini kama afisa wa kawaida kwa kipindi kifupi sana. Kwa sehemu kubwa ya utumishi wake serikalini, hayati Mkapa alikuwa ni kiongozi katika nyadhifa mbalimbali kama ifuatavyo. Mwaka 1966 aliteuliwa kuwa mhariri mtendaji wa gazeti la chama cha TANU, The Nationalist. Kazi hii ilimwezesha kuhudhuria vikao vya kamati kuu ya chama cha TANU. Alikuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki mwaka 1970 mpaka 1975. Aprili 1972 aliteuliwa kuwa mhariri mtendaji wa kwanza wa magazeti ya serikali ya Kiingereza, yani Daily News na Sunday News. Mwaka 1974 hadi 76 aliteuliwa kuwa mwandishi wa habari wa rais, na mwaka huo 1976 aliteuliwa kuanzisha shirika la habari la Tanzania SHIATA, na yeye akiwa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo. Mwaka 1976 aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Nigeria, na mwaka 1977 aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje na mbunge wa kuteuliwa. Aliongoza wizara hii kwa miaka mitatu kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa habari na utamaduni, wizara aliyoongoza mwaka 1980 hadi mwaka 1982. Mwaka 1982 hadi mwaka 1983 aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Canada, ambako alifanya kazi kwa muda mfupi, kisha mwaka huo huo 1983 akahamishwa na kuwa balozi wa Tanzania nchini Marekani, ambako alifanya kazi hadi mwaka 1984. Mwaka 1984 aliteuliwa tena kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje, wadhifa alioshika kwa miaka 6 hadi mwaka 1990 alipoteuliwa tena kuwa waziri wa habari na utangazaji, wadhifa ambao alioshika mpaka mwaka 1992. Mwaka 1992 aliteuliwa kuwa waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu, wadhifa alioshika hadi mwaka 1995 alipoamua kugombea na akashinda urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Familia. Katika ndoa yake na Mama Anna, hayati Benjamin William Mkapa Alijaliwa kupata watoto wawili wa kiume, Stefani yani Steve na Nicholas yani Nico, na wajukuu wawili. Hayati Benjamin William Mkapa alikuwa mbunge wa kuteuliwa mwaka 1977 na mwaka 1985 hadi 95 alikuwa mbunge wa kuchaguliwa wa jimbo la Nanyumbu wilayani Masasi mkoani Mtwara. Aidha, kwa miaka mingi alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM, mjumbe wa halmashauri kuu na katibu wa sekretarieti ya mambo ya nje ya CCM. Novemba 1995 hadi Novemba 2005 alichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa awamu ya tatu. Na katika kipindi hicho pia alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hayati Benjamin William Mkapa alikuwa rais wa kwanza kuchaguliwa chini ya mfumo wa vyama vingi ulioanzishwa mwaka 1992. Baadhi ya mafanikio ya hayati Benjamin William Mkapa wakati wa uongozi wake. Wakati akiwa waziri wa mambo ya nchi za nje, hayati Benjamin William Mkapa pamoja na mambo mengine alisimamia ipasavyo harakati za ukombozi wa bara la Afrika, alijenga mahusiano mazuri ya kimataifa na kusababisha Tanzania kuungwa mkono na nchi nyingi duniani yakiwemo mataifa makubwa kama China na Urusi. Hadi kifo chake, hayati Benjamin William Mkapa aliheshimika sana kwenye nchi za kusini mwa Afrika kwa kazi kubwa aliyofanya wakati wa vita vya ukombozi chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na nchi hizo zilimpa nishani za juu kwa kutambua mchango wake. Baada ya kuteuliwa kuwa rais, hayati Benjamin William Mkapa alianza kurekebisha uchumi na mifumo ya serikali ili kutatua changamoto zilizokuwapo wakati huo. Katika kupambana na ufisadi nchini, hayati Benjamin William Mkapa aliunda tume ya rais ya kuchunguza rushwa iliyokuwa chini ya wenyekiti wa waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba mwaka 1996. Matokeo ya tume hii yalisaidia sana kuimarisha vita dhidi ya rushwa nchini na kuanzishwa kwa taasisi ya kuzuia rushwa nchini TAKUKURU. Hayati Benjamin William Mkapa alichochea mageuzi ya uchumi ikiwemo kuongeza nafasi ya sekta binafsi na ubinafsishaji hasa kwa mashirika ya umma ambayo yalikuwa hayajiendeshi vizuri na ambayo yalikuwa yamekufa. Alianzisha utaratibu aliosimamia mwenyewe wa majadiliano kati ya serikali na sekta binafsi kupitia Baraza la Biashara la Taifa. Hayati Benjamin William Mkapa aliimarisha sera za fedha na kudhibiti mzunguko wa fedha na mfumuko wa bei nchini. Aliongeza sana mapato ya serikali na kuimarisha misingi ya uchumi. Hayati Benjamin William Mkapa alibuni na kuanza kutekeleza Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025 inayotekelezwa hadi sasa. Aidha, alianzisha taasisi mbalimbali muhimu kuimarisha utendaji wa serikali zikiwemo Mfuko wa Bima ya Taifa, Mamlaka ya Mapato Tanzania, Wakala wa Barabara Tanzania, Mfuko wa Jamii yani TASAF, Tume ya Kupambana na Ugonjwa wa Ukimwi, Mkakati wa Kuondoa Umaskini na Kukuza Uchumi Tanzania MKUKUTA, Mpango wa Kurasimisha Rasilimali za Biashara za Wanyonge Tanzania MKURABITA, Baraza la Biashara la Taifa National Business Council, Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania na taasisi nyingine nyingi. Hayati Benjamin William Mkapa aliimarisha uhuru wa vyombo vya habari na wa kisiasa. Aidha, alitambua na kulenga kuunga mkono mchango wa taasisi za dini katika maendeleo ya taifa. Ni kwa lengo hili alikabidhi baadhi ya majengo ya serikali kwa taasisi hizo ili zianzishe vyuo vikuu. Kwa mfano, alikabidhi majengo ya shule ya sekondari Mazengo kwa kanisa la Anglican kuanzisha chuo kikuu cha Mtakatifu Yohane kule Dodoma. Alikabidhi majengo ya chuo cha benki Iringa kwa kanisa Katoliki kuanzisha chuo kikuu cha Ruaha, na alikabidhi majengo ya TANESCO Morogoro kwa BAKWATA ili kuanzisha chuo cha Kiislamu. Aidha, alikabidhi majengo ya sekondari ya Magamba kwa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kuanzisha chuo kikuu cha kumbukumbu ya Sebastian Kolowa.
Sebastian Kolowa Memorial University. Akiwa rais, hayati Benjamin William Mkapa alikuwa mwenyekiti wa Tume ya Dunia ya kushughulikia masuala ya utandawazi, mwenyekiti wa Baraza la Ushauri la kampuni ya Microsoft Africa, mwanzilishi na muhimili wa kongamano la viongozi wa Afrika, African Leadership Forum, ambalo linajadili changamoto za maendeleo na uongozi barani Afrika na kutoa ushauri. Kustaafu. Kuanzia mwaka 2005, baada ya kustaafu, hayati Benjamin William Mkapa alikuwa akijishughulisha na masuala mbalimbali kama ifuatavyo. Aliunda taasisi yake inayohusika na kupambana na ugonjwa wa ukimwi na kuboresha utoaji wa huduma za afya hasa katika maeneo pembezoni mwa nchi yetu, yani the Benjamin William Mkapa Foundation. Alikuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, mkuu wa Chuo Kikuu cha Cavendish kule Uganda, mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Chuo Kikuu cha Aga Khan, mwezeshaji wa mazungumzo ya upatanishi miongoni mwa vyama na vikundi vya kisiasa yanayohasimiana kule Burundi, mjumbe kwenye kampeni za kuhamasisha kujikinga na ukimwi kupitia klabu ya marais wastaafu Afrika, mwenyekiti wa kituo cha kusini cha asasi za kiserikali za nchi zinazoendelea, yaani South Center, mjumbe wa kamati ya watu mashuhuri iliyoteuliwa na katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia biashara na maendeleo UNCTAD kufanya mapitio ili kuimarisha mchango wa shirika hilo ndani ya Umoja wa Mataifa. Alikuwa mjumbe wa kamati ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kupitia mfumo na utendaji wa Umoja wa Mataifa katika maeneo ya maendeleo, misaada ya kibinadamu na mazingira. Alikuwa pia mjumbe wa Tume ya Afrika iliyoundwa na Waziri Mkuu mstaafu wa Uingereza Bwana Tony Blair, mjumbe wa bodi ya wadhamini wa mfuko wa wanyamapori barani Afrika, kiongozi wa uangalizi wa Umoja wa Mataifa wakati wa zoezi la kupiga kura za kumaliza mgogoro wa Sudan, msuluhishi mwenza na aliyekuwa rais wa Nigeria Bwana Olusegun Obasanjo katika mgogoro wa kisiasa wa DRC Congo, msuluhishi mwenza na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Kofi Annan na Mama Graca Machel katika mgogoro wa kisiasa nchini Kenya, mwanzilishi mwenza wa Investment Climate Facility for Africa. Nishani na tuzo. Hayati Benjamin William Mkapa ametunikiwa nishani na tuzo mbalimbali kama ifuatavyo. Mwaka 2005 alitunikiwa tuzo ya Order of the Golden Heart of Kenya Chief. Mwaka 2007 alitunikiwa tuzo ya Jane Goodall Global Leadership Award. Mwaka 2011 alitunikiwa tuzo ya Order of Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na tuzo nyingine nyingi. Kwa upande wa shahada za heshima, hayati Benjamin William Mkapa alitunikiwa shahada mbalimbali za heshima kutoka vyuo vikuu mbalimbali duniani kama ifuatavyo: Soka University, Japan, honoris causa mwaka 1998, Morehouse College, United States, honoris causa mwaka 1999, The Open University of Tanzania, honoris causa 2003, National University of Lesotho, Doctor of Law 2005, Kenyatta University, Doctor of Education 2005, University of Dar es Salaam, honoris causa mwaka 2006, Newcastle University, United Kingdom, Doctor of Law 2007, University of Cape Coast, Ghana, Doctor of Letters 2008 na Makerere University, Doctor of Law 2009. Hayati Benjamin William Mkapa alikuwa na kauli mbiu zake zilizoakisi fikra zake kuhusu maendeleo ya taifa na kujitegemea. Kauli mbiu hizo ikiwemo ile ya ukweli na uwazi, mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, na kumtegemea Mungu katika kazi, kama yeye mwenyewe alivyopenda kusema mara nyingi, ora et labora, yaani sala na kazi. Tumwenzi na kuendelea kuongozwa na kauli mbiu zake hizo. Ugonjwa na kufariki. Hayati Benjamin William Mkapa alifariki kwa ugonjwa wa moyo kusimama ghafla, yani cardiac arrest, tarehe 23 Julai 2020 majira ya saa 3:30 usiku akiwa na umri wa miaka 82. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Astarehe kwa amani.
Asante Mheshimiwa Rais, ndugu waombolezaji, baada ya kusikiliza wasifu, kinachofuata hivi sasa ni salamu za shukurani kutoka kwa familia. Namkaribisha ndugu William Erio kutoa salamu za shukurani. Karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wetu wakuu wa kitaifa wa sasa na wastaafu, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, ndugu viongozi wetu wa kidini na waombolezaji wenzangu, kwa niaba ya familia ya marehemu mzee wetu Benjamin William Mkapa, napenda kwanza kulishukuru Baraza la Maaskofu Tanzania kwa namna walivyoshirikiana na serikali pamoja na sisi katika kipindi chote cha msiba wa mzee wetu mpaka leo tumehitimisha mazishi yake. Hilo limewezesha mazishi yake kufanyika kwa kanuni na taratibu za Kanisa Katoliki, ambayo ndiyo imani aliyoishi nayo katika kipindi chote cha maisha yake. Napenda pia kuchukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Rais na serikali yako kwa namna mlivyoushughulikia msiba huu, kwa kwanza kuratibu, kugharamia na hatimaye kufanikisha mazishi yake. Kwenu nyote nasema asanteni sana. Naomba pia nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wote pamoja na wageni mliokuja kujumuika nasi. Ujio wenu kwa wingi umetufariji kwa kweli, hatukutegemea kwa sababu kila mmoja yuko hapa, na pia kwenu nasema asanteni sana. Nimalizie kwa kuwaomba wote tuliojumuika hapa na wale wanaotusikiliza katika redio na televisheni pamoja na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kumwombea mzee wetu apumzike kwa amani na Mwenyezi Mungu ampokee katika ufalme wake. Wakati huo huo tukijiombea sisi wenyewe kama taifa ili nchi yetu iendelee kuwa nchi ya amani na utulivu. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu Mama Anna pamoja na familia, waheshimiwa viongozi wa kada na ngazi zote, ndugu waombolezaji, mpaka kufikia hapo ndiyo tunahitimisha shughuli yetu ya kumhifadhi, kumsindikiza na kumwombea baba yetu, ndugu yetu, mpendwa wetu na jemedari wetu Mheshimiwa Hayati Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika hatutamuona tena kwa macho ya kawaida. Amepigana vita vilivyo vizuri na mwendo ameumaliza na kazi yake ameimaliza. Mheshimiwa Rais, baada ya kuhitimisha hivyo, tunakuomba sasa kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa uweze kuendelea na ratiba inayofuata. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa heshima kubwa, na kama ambavyo imeelezwa, tumefika mwisho wa ratiba yetu na sasa ni muda wa kuondoka, na Mheshimiwa Rais atakuwa wa kwanza kuondoka baada ya kuagana na familia pamoja na viongozi mbalimbali.
Wakati Mheshimiwa Rais anaondoka eneo hili, viongozi wengine tutaombwa tubaki, tutaondoka kwa taratibu za kiitifaki kwa kadri ilivyopangwa. Asanteni sana.
Asante. Baada ya Mheshimiwa Rais kuondoka, anafuata Mheshimiwa Rais anawasalimia maaskofu pamoja na mapadre pamoja na watu wote waliohudhuria tukio hili la kumuhifadhi mzee wetu hayati Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu. Anayefuatia kuondoka ni Mheshimiwa Mama Anna Mkapa pamoja na familia iliyokaa.
Wewe mzee, wewe mzee. Wewe mzee.
Nataka wawe wangu
Ah.
Nitakuja kupiga chabu nitakuta nitakalolikuta kumi na nyenyuka nalo. Nakula mnaweza kutafutana. Sasa umechukua nini? Wasifu.
Eh.
Umechukua wasifu.
Ah, ibada nini?
Ah, baba paroko.
Unajua mimi mzee wa maratiba.
Haya bwana. Eh, aweza kujua kushuhudio.